Pita barabara kubwa, alafu watu sasa tunakwenda zetu Khayelitsha, haturudi huku Gugulethu, manake mining bag na Gugulethu bene.
Mm. Benedict ni karibu yani.
Naambua kaingia barabara kubwa Buju. Kanyaga sasa tunakwenda zetu Khayelitsha. Mpaka tunafika down ya Khayelitsha, Buju anaangalia nyuma anasema, "Ah, bwana Amani Kajole hamna alokuja nyuma, hakuna anayekuja."
Mm.
Kaingia petrol station, gari ikakaa tena, tunaangalia nani kimya.
Anakuja.
Buju anambia, "Ah, tuenze tuni." Sasa tukaingia Khayelitsha, kuna sehemu inaitwa Makaza.
Mm.
Tukaingia Khayelitsha, kuna sehemu inaitwa Makaza, mpaka tukaja tukatokea NY9 kwa kina Gagu kule.
Mm. Mm.
Kutafuta kweli unakuta sehemu kuna kiji open space cha kucheza watu.
Mm.
Buju pale pale anambia Amani Kajole hapa hapa, si ndo tunamaliza mchezo. Kweli natoka ndani ya gari. Kumbe kaja na kidumu cha petroli kitambo, yani vile anakuja kule kile kidumu kaja nacho Na mwana anamwagia kwenye makochi mule, anamwagia mwagia juu paka fyaka fyaka.
Mm. Ashanunua tayari. Mm.
Piga kibiriti. Tunatoka pale tuingia kwa kina Gagu. Mchana Babsefu
Achoma moto gari.
saa 12 hiyo nakimbilia saa moja moja unachoma moto gari. Yaani bado kweupe, yani kama bongo ne kuku bado wala hajawika.
Hajawika ni.
Gari inawaka ile, tunaingia kwa kina Gagu. Gagu tunamwambia kile kinachoendelea, nachukua bunduki ile najilodi. Buju naye anachukua bunduki zake anajilodi. Gagu anatufungulia tena mlango wake wa nyuma kule. Bugu bati anambia hapa tembeeni ndugu zangu. Yaani hapa mlipoingia ambeni mama hapa.
Amba.
Naambia hiyo gari Gagu, scrap hiyo. Naambia toka na mlango ule taratibu, sakiza kile ndo tunaingia, si ndo tunarudi zetu gugu letu.
Mm.
Mpaka gugu letu home, ukaingia ndani home. Naambia sasa, naambia Buju hapa utakwenda vipi Bellville? Anasema hapa kuna mtu nishampigia simu.
Mm.
Anakuja na gari kutoka Bellville. Kweli tumekaa kama dakika 20 pale ndani, huyu mjomba anakuja na gari. Namkabidhi Buju bunduki yake ile pampu gani. Vipi? Naambia poa Buju. Anaambia hivi ndio unatakiwa tuishi maisha ya Cape Town. Yaani tusiishi na uoga uoga. Ukiishi na uoga unakufa upesi. Mwingine anakuambia ukiishi maisha ya kigangsta unakufa upesi. Buju yani anaambia ukiishi na uoga unakufa upesi.
Mm. Uoga unakufa upesi. Imekuwaje hapa sasa? Kweli ni upi?
Hapa katikati kuna upi ukweli hapa? Buju huyo kaingia ndani ya gari kaondoka. Mimi naingia ndani na Bunju tunakaa tunaongea. Vipi? Anambia bwana ngoja ingie kiza alafu twenzetu mining bag. Anambia Bunju twende mining bag, anambia twenzetu mining bag. Kule na huku upande huku mbali mbali.
Usikize mshindo.
Unaambia kweli mle ndani Babsefu tukatoa kanzu. Yeye akatoa kanzu, na mimi kanzu nikatinga, tukatoa kibagalashia.
Kama shehe kweli vile.
Hao tuko barabarani.
Umeenda kutafuta ukweli sasa.
Kabla hatujafika kule saa mbili mbili ile tunasikia azana inalia. Wa akbar, unaambia tukaingia msikitini.
Mm.
Kapiga mkeka. Alafu katoka serikali tumekaa kwenye kibaraza cha msikitini, barabara ile ya kwenda kwa kina Bunju na kufanya kazi inatuita iko nyeupe, taa zinawaka.
Mm.
Naambia twenzetu. Unaambia tufika mlangoni tu jamaa anafungua mlango kabla hatujagonga. Tufika mlangoni tu jamaa tuona kwenye kamera anafungua mlango. Tuingia ndani, tunafunga mlango. Tuingia tunaenda kukaa tu.
Mm.
Yule yule mshikaji anatoka anamwambia da, awe in German. The hold my bro man, you come back again. Bunju, really you shoot again that guy? You shoot there in taxi rank.
Mm. Kwamba
Yani ambia mkwenda tena kumpigia risasi kweli, na pale pale katika ile taxi rank ndio mnaenda kupiga risasi. Bunju, where you get the motor vehicle? Yule jamaa anamuuliza Bunju, wewe Bunju umepata wapi gari wewe?
mm.
Mpaka mmeenda tena pale. Ananifuata mimi, Rasta, where you get a gun? You get a big gun? Mwambia, see one of our brothers coming from Bellville. Even that car is coming with the Bellville. He steal the motor vehicle. Anambia, yes, he steal the motor vehicle. Anambia, away my blue man. You Rasta, where you work? Anambia, me I work for the Namso shop. No man, leave Namso. Come here.
Mining bag, yeah, I'm give you the job man.
Mm, anataka
I'm going to give you job man. You stay there for the Indian man, come for the colored. I give you job every day here. Nikamwambia inshallah bro.
Yaani kutoka Mr. Lee ufanye kazi.
Elia ni anilete pale yani.
Na wakati kwa Mr. Lee yenyewe unafanya kazi, unapiga
Sasa anilete pale eti nikae katika kazi zao za kigangsta yani, ambayo ni kila siku yani inakuwa ni mapiga.
yaani sasa mapigano tu. Damu kwenda mbele.
Bunju kakaa kimya anasikiliza. Nikamwambia Bunju, amsikia bosi wako. Anambia Manikadiole huyu achana naye, huyu hana akili hata moja huyu.
Mm. Mm.
Huyu hana akili hata moja. Unaona hii nyumba tulokaa hapa, nyumba ya sita, kishamuua mtoto wa mama mwenye nyumba wa kiume.
Moja. Mm.
Mtaa wa nyuma ana mauaji vile vile.
Mm.
Yaani huyu jamaa hana akili. Muone hivyo hivyo anavyotabasamu tu, tunamuona anavyocheka, lakini huyo akichukia tu ujue noma.
Mm.
Ndio yule alotuambia baada ya dada yake kupigwa risasi pale pale mtaani, akatufuata kule mwanzo akatuambia muniwari,
Mm. Inakuwa matatizo.
msio na wasiwasi, msiache kuja mkadhani nyinyi ndio mmesababisha dadangu mimi kufa.
Dada yangu kufa.
Imefika wakati tu na tayari mimi nishaweka saa
Mm. Shaka sawa. Kwa jamaa na roho mbaya hatari.
Nuksi, yani Msefu, achana na makaladi wa Cape Town, achana nao. Yani mtu bila kuua, yani hakai na mtu ambaye hajaua.
Mm. Mm.
Yani kama mimi muuaji Babu Seif, sikai na wewe.
Mm. Kwa sababu sije kuua.
We yani ukiwakuta wamekaa kikundi walo, yani wote wale ambao ni blood lover wale, basi wote ujue kila mtu ana kichwa, ndo anaheshimiana.
Mm. Wapenda damu hao. Eh, bwana mimi na vichwa 10, 5.
Mimi nina vitatu, mimi nina vingapi?
Eh.
Sasa yule alokuwa na vingi
La, la kuna swali kidogo nataka nikuulize kwenye vichwa hapo. Hivi askari toka ukae South Africa umeshawaua ngapi yani kwa South Africa?
Babu Seif, mimi yani kwa haraka haraka Babu Seif, mimi nishadondoka na watu kama watano.
Kwa haraka haraka yani. Hawana idadi
Watu kama watano kwa sababu matukio wanafika watano, wengine majeruhi, sijui uko mbele, lakini yule ambaye nimempiga blinding shoot, yani najua huyu haamki hapa, yani wanafika watano.
au zaidi? Mm.
Lakini hizi majeruhi
Na yule mwingine yule kwenye Chelsea alikatwa na Chelsea yule.
da Babu Seif wao ndo nakwambia wanafika watano, yani hizi hesabu zao.
Kuna dau wanahesabu unajua. Wanahesabu wanajua hesabu unajua.
Nafika watano na kwenda mbele wanafika Babu Seif.
Mm.
Na pia sipendi sana kukumbuka Babu Seif, yani inanitia sana unyonge kwenye nafsi.
Haya, twende kwa hapo sasa jamaa na kushawishi huyu uingie kwenye kwake kwenye kundi yani.
Nije kwake nifanye kazi naye, niwepo na Bunju.
Mm.
Nikamwambia Bunju, sisi sote mimi na wewe ndugu, siwezi mimi kuja nifanye kazi ya hapa.
Ndugu ya hapa eh.
Hapo jamaa kaingia zake ndani.
Mm.
Sijui kenda leta nini huko ndani.
Mm.
Umeona Babu Seif?
Au kwenda kuchukua hani
Sijui kenda leta nini. Unaambiwa da. Nimekaa pale nipiga story na Bunju bwana, ujue ujamaa hivi na hivi, lakini sisi sote ndugu, sasa hatuwezi tukakaa sehemu moja.
moja. Mm.
Jamaa sikenda huko ndani, katoka Babu Seif, katoka kaja na uzi gani?
Eh. Uzi gani?
Katuwekea kwenye meza kama hapo, kipande cha kibastola, kama kibastola kama nini ya kimekaa hapo ujue ba.
Anataka kukabidhi vipi? Eh, kimejazia
Magazine yake ndefu. Naambia Abdul Bunju, you can see this? I have inside. Money play with me, my bro man. I got even grenade inside. Yani ndani anao mpaka bomu ile la mko analo.
la mkono gurnet
Naambia I got 4 grenade inside.
manne. Mm.
Nikamcheki yule jamaa, nikaona huyu jamaa huyo kweli kila unaambiwa.
Umalize.
Basi nikaichukua ile bunduki nikaishika. Mara ya kwanza nashika uzi gani Babu Seif.
Mm.
Sasa vile nilivyoishika, alivyoniona naiangalia angalia, akaleta kidole akafyetua, nikaitoa ikatoka ile magazini. Yaani kama vile kanionyesha yani kwamba hapa ndo natoa magazini.
Mm. Unatoa magazine ya
Bonyeza tap, ikatoka ile magazini. Nikaiangalia, nikamwambia Abdul, take all. Kweli nikabonyeza tap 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 tap, nikazitoa zile risasi zile.
ngapi ziliingia?
Nikawa nazihesabu 32.
32 hiyo.
Zitoa risasi kama hivi Babu Seif.
Kifupi tu lakini kipana.
32, kazitoa zile risasi nikaziweka pale. Anambia, "Yeah, Abdul, so if I give you three magazine, you can count how many? 100, you miss something 4 to be 100." 32 mara tatu inakuwa ni 96. Yaani unakuwa umepungukiwa risasi 4 kwa 100.
Mm. Nne.
Anambia, "Je, you see now how you going to be?"
Na zote. Hapa hamna mtu anayekugusa hapo.
Pale pale akanigusia tena sehemu nyingine pa, you can see Abdul, this is a single, this is a rapid. Imewekwa kabisa C.
Yaani inapiga moja,
Yani hapo ukiweka hapa unapiga moja moja, ukiweka hapa R zina yani ukigusa hivi zinaweza zikapiga tano zote sehemu moja.
inapiga moja moja. Zinakwenda kwa
Ambia, you see Abdul, that's why I told you you must come to work by me. Now every week I'm going to give you 5,000.
anakuchochea hapo. My money. Rand.
Every week, no missing.
Ah? Anazidi kupagawisha hapo.
Kamcheki, kaambia Biza, I will come to telling you, man. Next day I will come to telling you. Really, Abdul? Nikamwambia, yeah. You going to come to telling me?
Mm.
Nikamwambia, I will come, Biza. Anambia, Alhamdulillah. Abdul, if you coming to me, I will feel happy, my brothers.
Mm.
Bunju kanyamaza kimya. Nikamwambia Bunju, leo sipo kazini. Anambia sipo kazini. Nikamwambia twenzetu na Big Daddy, twenzetu home. Basi akaaga pale, mjomba kenda ndani, katoka. Anita Abdul, come. Your name is Abdul. You are my brother's Muslim. So this you can take it. Angia hela. Kanigia randi elfu. Nikamwambia, this I must give the Bunju. Anambia, no, no, that is not for Bunju. That for you, my bruma. You need give Bunju nothing there. Bunju has got his money, I'm going to give to him. But that's for you.
Anakwambia ni ya kwako Bunju.
Hiyo ya kwako usimpe Bunju. Bunju anazo za kwake huko. Nikatia mfukoni. Au tutoka na Bunju, mlango unafungwa huko. Saa 2 naenda saa 3, naambia Bunju, wacha mimi nitokeze barabarani police station nipande gari nende zangu Rylands. Bunju anambia poa na nikajore. Basi akanisindikiza mpaka Manenberg police station. Gari inatoka Gugulethu, mimi nikapanda huyo nikaenda zangu Rylands Babsef. Da. Nilipoingia Rylands, Mr. Lee ananichungulia ndani, anaona nimekuja na kanzu na kofia.
Na kanzu.
Basi akatoka mpaka kwenye geti.
Anasema shehe ndo huyo.
Abdul, where you come from? Nikamwambia I come somewhere.